Habari wapendwa wangu na karibu sana kwenye channel hii. Naitwa Anna Claire Shija. Mara zote kwenye hii channel naongelea maisha, maendeleo, mafanikio na kukaribisha sana na kushukuru kwa kuamua kuclick na kutazama hii video. Asante sana kwa support yako wewe ambaye tayari umekwisha subscribe. Asante kwa wewe ambaye umeiona hii channel kwa mara ya kwanza na kukaribisha sana. Tafadhali tazama mpaka mwisho. Naomba uipe hii video like, nipe comment yako, share na watu wengine, lakini pia usisahau kusubscribe. Mwenzetu ameshare na mimi hapa, anaomba ushauri. Anasema baada ya kujifungua anapitia ukatili mkubwa sana wa kimaneno kwa maana ya kihisia, lakini pia wa kivitendo kwa maana ya kupata vipigo. Anasema yeye ni mama ambaye ana umri wa miaka 27, ameolewa takribani miaka 3 iliyopita, na katika maisha yao ya ndoa wamekuwa wakiishi vizuri, ila tangu awali kwenye mahusiano kabla ya ndoa, huyu mume wake amekuwa ni mtu ambaye wa kupenda sana kukosoa mwili wake na kusema kwamba yeye hapendi mtu ambaye ni mnene. Amekuwa akitumia kauli za namna hiyo, na mara nyingi amekuwa akimkosoa baadhi ya maumbile yake katika mwili na kumfanya asikie kudhalilika na kumfanya ajisikie vibaya. Lakini yeye anasema kwamba alichukulia kama ni kitu cha kawaida na ni kitu ambacho baadaye huyu mwanaume anaweza tu akamrekebisha, akaweza akajirekebisha, akabadilika, lakini hali imezidi kuwa mbaya baada ya yeye kujifungua. Anasema katika maisha yao ya ndoa wamekuwa na changamoto ya kuweza kupata mtoto. Kwa hiyo katika hiyo miaka 3 ndio sasa hivi amefanikiwa kupata mtoto wake wa kwanza. Kwa watu wengine wanaweza wakaona si muda mrefu sana, lakini kwa wao waliona, kwa sababu walitamani kupata mtoto immediately baada ya ndoa, waliona kidogo imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo struggle za kufanya matibabu ya hapa na pale zilifanyika na mwisho wa siku ndio kuweza kufanikiwa. Lakini sasa kutokana na kujifungua, kwanza katika kipindi cha ujauzito anasema kwamba alinenepa sana. Alinenepa kutokana na ujauzito na alikuwa anasikia njaa sana, kwa hiyo anakula sana. Kila wakati akila, akitaka kuongeza chakula, anapata masimango pale mezani kutoka kwa mume wake kwamba angalia, utafutuka, utakuwa mnene, utakuwa kama si tembo, utakuwa si kama kitu gani. Anamwambia maneno mabaya na makali wakiwa wako mezani wanakula chakula. Na huyu ni mama mjamzito. Anasema angalia ambavyo umefutuka, angalia ambavyo ushapoteza shape. Yaani si wewe unatarajia nini? Alafu unazidi kupakia mavyakula. Unakula ovyo ovyo tu. Yaani wewe kazi yako muda wote unawaza ni kula tu. Kwa hiyo haya ndio maneno ambayo amekuwa akimwambia katika kipindi chote cha ujauzito. Kwa sisi wanawake tunafahamu kipindi cha ujauzito kina mambo mengi na kuna mambo mengine ambayo mama anashindwa kujicontrol, cravings mbalimbali za chakula, anaweza katamani vyakula vya aina fulani vingine vikamshinda. Lakini kuna wengine kama huyu dada alioshare na mimi hii story yake, ambao wanakuwa wa appetite ya kula inaongezeka zaidi. Kwa hiyo anakula kuliko ule wastani ambao alikuwa anakula awali. Sasa anasema ilikuwa inamuumiza sana, lakini akasema anyway, labda mume wangu atabadilika, ngoja niendelee kumvumilia. Kwa hivyo amejifungua, amezidi kuongezeka tena zaidi, kwa sababu anasema bado anakuwa anasikia njaa sana kutokana na kunyonyesha. Kwa hiyo anakula, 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 na kila siku anavyokula anaendelea kupata masimango. Anasema amefika mahali anaona kama afya yake ya akili imeanza kudorora, anaanza mpaka kumchukia hata yule mtoto wake, kwa sababu anaona yani kama tena sio baraka, bali ni kitu ambacho kinazidi kumletea maumivu. Anasema dada, inawezekana wewe pia una watoto, unaweza kufahamu Jinsi ambavyo kipindi cha awali cha malezi ya mtoto kilivyo kigumu, mtoto halali usiku, anakuwa anasumbua na vitu kama hivyo, lakini badala ya mwenza wangu kunipa ushirikiano katika malezi, unakuta yeye ndio kazi ni kunikosoa kuhusu mwili wangu, kunisimanga kuhusu mwili wangu, kunisema kwamba nakula sana, aniambia hata kama unanyonyesha ndio ule kama vile wewe ni tembo na vitu kama hivyo. Kwa ukatili wa kimaneno, na imefika mahali sasa, kwa sababu anakuwa ni mwenye hasira, saa nyingine unajistukia umepigwa hata kofi na vitu vya namna hiyo. Mimi nimekuja dada kwako kuomba ushauri, ananiambia mimi sasa kuomba ushauri kwamba nifanyeje kuhusu jambo hili. Mtoto wangu ndio kwanza ana miezi 5 sasa hivi, bado ni mdogo sana, na ninaona sina furaha hata ya malezi, sina amani na maisha yangu, na yani sifurahii hata ile baraka ya mtoto kwa namna ambavyo nilitamani au nilitarajia ningefurahia. Kwa hiyo ameishia hapo. Nitapenda sana kusikia na wewe unataka kumshauri nini kupitia hapo kwenye comments. Naomba unipe mawazo yako. Na yeye pia atakuwa anasoma, atasikia mawazo tofauti tofauti. Mimi nitatoa ushauri wangu, lakini ushauri wangu sio conclusive. Ushauri wangu ni mawazo yangu mimi binafsi, lakini kuna wengine huko mna mawazo pia. Naomba mumshauri. Sasa mimi namshauri kama ifuatavyo. Unajua inakuwa ndio maana siku zote mimi nasema, embu vijana mjitahidi sana kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kuwa makini sana katika machaguo ya watu ambao mnakwenda kuishi nao maisha yenu yote. Be very very careful. Be very very selective. Lakini saa nyingine unaweza pia kuwa selective sana na bado usiambulie kupata mtu sahihi. Ndio maana nasisitiza mshirikishe sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni jambo kubwa na ni jambo ambalo litakwenda kuathiri maisha yako ya baadaye, maisha ya muda mrefu ya baadaye. Ikiwa ukafanya chaguo ambayo sio sahihi, unajikuta tayari unaanza kuingia katika masikitiko, katika huzuni, katika kulia, kuteseka, vitu ambavyo vingeweza kuepukika kwa kuona kabisa kwamba huyu mtu hanifai. Sasa kwa mfano mwenzetu alivyoshare hapa, anasema kabisa dalili za ukosoaji wa mwili wake alianza kuziona tangu wakiwa katika mahusiano. Sasa mtu ambaye anakosoa mwili wako na anataka ndio akuoe, tayari hiyo inatakiwa kuwa ni alarm kwako ya kusema kwamba huyu mtu hafai. Kwa sababu kama wewe ni mnene, yeye anapenda watu wembamba. Watu wembamba wapo, alifaa wafate watu wembamba, na wewe mnene akuache. Wanaopenda watu wanene watakuona. Kwa hiyo haya yote, hizi changamoto zinakuja baadaye kuonekana kwamba nitaweza kuzisolve, lakini zinashindikana kusolvika. Matokeo yake ni kwamba unaanza kuona sasa kwamba kumbe lile lilikuwa ni tatizo ambalo nilitakiwa kulifanyia kazi kwa wakati ule ule. Kumbadilisha mtu mzima, ndugu zangu, ni kitu kigumu. Yaani unasema kwamba nitambadilisha. Mtu anabadilika ikiwa yeye yuko tayari kubadilika, ikiwa anataka yeye mwenyewe kubadilika. Lakini huwezi kusema kwamba mtu mzima utambadilisha. Huwezi kumbadilisha mpaka yeye mwenyewe aamue kukusikiliza na kufanyia kazi hicho ambacho unamwambia au hicho ambacho unatamani akifanye. Kwa hivyo tujitahidi sana kuwa waangalifu kuanzia mwanzoni ili kuepusha matatizo ambayo yanaweza kuepukika. Sio kama mtu haridhiki na muonekano wako, lakini ndio anataka aishi na wewe milele. Inawezekanaje? Inawezekanaje ndugu zangu? Kila siku atatumia hiyo kama fimbo kukuchapa. Huna muonekano mzuri, hata hujipendi, sijui nini. Ni jambo moja kwamba mwanamke unatakiwa kujipenda, unatakiwa kujithamini, unatakiwa kujiweka kuwa nadhifu, na unatakiwa kujiangalia muonekano wako na afya yako yote kwa ujumla. Ni jambo moja. Na kama mume wako anakukumbusha pengine umejisahau sana, umejiachia sana na vitu kama hivyo, sio jambo baya, ni haki yake kukukumbusha.
Lakini kuna ule ukatili ambao unakuwa unafanyika kama huyu ambao anaupata, ambao kwa makusudi mtu anaamua kukushusha, kukuumiza kwa sababu ya muonekano wako. Maanake mtu ambaye ana nia njema, asingeweza kuanza kumsakama mtu ambaye ni mjamzito kuhusu ulaji wake, huku akijua kwamba anakula kwa ajili yake na anakula kwa ajili ya mtoto wake pia, na anajua kabisa kwamba wamama wajawazito wanakuwa wana mabadiliko mbalimbali. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida ambavyo angeweza kuvivumilia. Sema ambacho angeweza kumencourage mke wake hapa ni kusema kwamba sasa mke wangu umeshajifungua, basi jitahidi uanze mazoezi kidogo kidogo, hata ya kutembea na nini, mwili wako uweze kukaa vizuri. Kuna maneno ya kutumia ambayo mume anaweza kuyatumia kwa busara kabisa na akafikisha ujumbe ambao hautaweza kwenda kumuumiza mwenzi wake. Lakini unamtukana mtu, unamuita amekuwa kama tembo, unamuita hivi na hivi. Huu ni ukatili ambao mara nyingi hauzungumziwi. Tunazungumzia ukatili ule wa kupigwa mtu, sijui amekatwa kisu, sijui amekatwa panga, sijui amefanywa kitu gani. Ile physical peke yake ndo mara nyingi tunakuwa tunaiona. Lakini kuna ukatili huu wa kihisia ambao na wenyewe unaleta madhara na maumivu makubwa sana. Imagine mama ametoka kujifungua, halafu kila saa anakumbushwa jinsi ambavyo amekuwa mbaya, jinsi ambavyo amekuwa hana muonekano wa mvuto, jinsi ambavyo amenenepeana kupitiliza na vitu kama hivyo. Ashindwe kuconcentrate katika kumlea mtoto na kuweza kumnyonyesha aweze kukua vizuri. Yote haya angeweza kuepuka kama angefanya chaguo sahihi. Sasa tayari yuko na mume wa aina hii. Mimi ambacho naweza kushauri sasa ni kwamba aweze kuzungumza na mume wake. Akae chini azungumze na mume wake. Na inaonekana huu dada amefika mahali mume wake anamuogopa. Anamuogopa mume wake, lakini hiyo sio solution. Solution hapa ni kukaa na huyo mume, kumwambia na kumwambia kwa uwazi kwamba hayo anayoyafanya sio sahihi, yanamuumiza, yanamtesa na asingependa yaendelee tena, na amuelezee kwamba yanamfanya hata ashindwe kufanya malezi vizuri ya mtoto kutokana na masimango na manyanyaso ya maneno kama hayo. Yanamfanya ashindwe kujiamini vizuri, yanamfanya ajione hana thamani, aelewe. Maanake kuna watu wengine maybe kutokana na malezi hawajui jinsi ya kuaddress vitu, hawajui jinsi ya kuaddress matatizo. Kwa hiyo anaropoka tu, anaongea vitu bila kuvichuja, kuangalia kwamba haya maneno ninayoyasema yanaweza kuwa na athari gani kwa huyu mtu ninayemwambia, au yanamfanya ajisikie vipi. Wapo watu wa aina hiyo. Kwa hiyo akae naye chini, azungumze naye kiunagaubaga, amueleze, na akiona amemweleza alafu anahamaki, hataki kusikiliza, hataki kumwelewa, ajaribu kutafuta mtu mwingine ambaye ni mtu mzima, anajua kwamba anamheshimu na anaweza kumsikiliza, amwelezee hii scenario na aweze kuonana na huyo bwana na amweleze, kwa sababu si sawa kuendelea kuvumilia ukatili wa aina hiyo, kuendelea kuvumilia masimango ya aina hiyo. Kwa hiyo ushauri wangu mimi ni huo. Nitapenda kusikia pia kutoka kwako kwenye comment hapo. Na video yetu imekuwa sponsored na Aklash Products. Uso wangu nimejipaka powder kutoka Aklash Products. Ni powder very very nice, iko very soft, ina blend vizuri na ngozi, ina blend vizuri na rangi ya ngozi husika. Tuna shades 4 katika powder zetu, kwa watu weupe sana, kwa watu weupe kiasi, kwa watu wa rangi kama ya kwangu, na kwa watu ambao rangi yao ni nyeusi zaidi, ama tuseme rangi zao ni za chocolate. Kwa hiyo karibu, nitaweka namba ya simu, unaweza kuwasiliana nao na ukaweza kujipatia powder yako. Asante sana kwa kutazama hii video na tutaonana kwenye video inayofuata. Bye for